Taarifa ya Simba ukiisoma sawa sawa, kamishina wa mchezo alifika,
Na kwenye taarifa pia imeeleza ya TPLB.
kwamba alifika pale, lakini alifika, mimi sizungumzie alikuwepo,
Baadaye, lakini alifika baadaye, huo ndo ukweli.
Na
alifika.
Umeelewa?
officials pia wengine kuwepo, kwa sababu
Kwa ajili ya kuangalia mtaratibu wa mechi unaendelea, ambao of course walikuwepo kama kamishna alikuwepo. Cheo chake unakijua manake. Kamishna manake ni TFF ya mechi hiyo.
shehe, kamishna alipigiwa simu hakuwepo.
Kwa sababu hakuwa na taarifa Simba wanakuja. Sijui kama umenielewa kwamba leo tatizo lilikuwa nini.
Shehe, huwezi kupewa taarifa ya kikanuni. Yaani ndio maana pale mwanzo nikasema
Kwa sababu imezoeleka, sio kawaida kwamba Simba wanaenda pale au Yanga.
sasa hatuwezi kuishi kwa mazoea kwa sababu kanuni ipo.
Sasa hapo ni swala la Simba na Yanga, sio kamishna. Kwa sababu wao wana uhuru.
Umeelewa?
Tunataka communication, Simba wakufanya vile. Kwa hiyo kosa la Simba liko pale, kama ambavyo kuna kosa la Yanga kutumia mabounce, kosa la Simba
Juma,
Okay.
liko pale.
achana na simu, mimi kuna kitu sielewi.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Basi hiyo ni mara zaidi ya 10 anazungumzia kitu hicho hicho.
No, unachotaka jemedali, jemedali, shida ni moja.
Shida ni nini kwani? Shida ni nini hapo?
Unajua ni nini Juma?
Nani amesema kama Simba hawajakosea? Nani? Hebu nani amesema hivyo hapo?
Kwenye
Kuna vitu vile nimeviona kwenye barua moja ambavyo vina make sense. Bodi wamekiri Simba hawajatoa taarifa kwa meneja wa uwanja, hawajatoa taarifa kwa msimamizi wa mchezo na afisa usalama kwamba wataenda kutrain uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Yanga kwenye barua yao wamesema walianza kikao cha maandalizi ya mchezo asubuhi, kinakuwa saa 4, pre-match meeting. Wa baada ya ukaguzi na kila kitu, Simba wakustate pale. Yanga wanavyosema hivi wanataka kutuambia kwamba Simba au timu nyingine ikiwa anakuja kutrain huwa ina state kule. Wanataka kutuambia hivyo.
Kwenye kikao cha maandalizi ya mechi.
Kwamba na mimi nitakuja pale muda fulani. Yanga wanataka kutuambia hivyo. Lakini twende kwenye utaratibu wa kawaida wa mazoea ambao umewafanya Yanga waombe taarifa. Kuna kawaida Simba na Yanga hawatrain kwenye huo uwanja kwenye dabi nyinginezo. Kwa hiyo mtu anayekuja anafanya kitu ambacho sio mpangilio uliozoeleka. Kwa hiyo lazima awatolee taarifa. Sio, umeelewa? Sio kunyimwa kutrain, kutoa taarifa. Unajua kutoa taarifa kwa Yanga, kwa match commissioner, meneja wa uwanja, it's not a big deal kwa sababu viongozi wa Simba na Yanga wanaongea kwenye mambo mengine yoyote na wanakutana kikao cha club cha msimu. Kwa hiyo kutoa taarifa kama bodi imeeleza Simba hawajatoa. Kwa hiyo ile sintofahamu ya kuwa getini it's okay. Lakini kamishna alifika aliisolve hiyo Fatma, nielewe.
Nakuelewa.
Aliisolve, alisema hivi, ingieni baada ya hii ni haki yenu.
Ingieni.
Si unanielewa?
Ndio.
Tayari kulikuwa kuna hali ya sinto.
Na umeona hapo Castello ulipozungumza vizuri. Yaani it's not the issue ya kusema. Kwanza watu wote ambao walipangwa kuhusika kwenye ule mchezo, kwa sababu wanajua hapa kuna takwa la kikanuni, muda wa mchezo timu ngeni kuja kutrain, kwanza walipaswa kuandaa hayo mazingira. It's not so issue ya Simba kusema andaeni mazingira, then kama Simba hawaji kuna shida gani?
It's okay. Mazingira yaliandaliwa.
Mazingira hakuwepo, na ndio maana hata
Sasa inawezekana.
Mazingira ni yapi kwani?
mechi ndio shehe
Simba alikuwa anahitaji milango ifunguliwe, mazingira ya kwanza. Simba alikuwa anahitaji kwa sababu wanaujua ule uwanja, walikuwa wanaenda kwenye pitch, njia za kupita wanajua. Haya ni mazingira ya pili ya kuonyeshwa sehemu za kwenda.
nani officials
Mazingira ya tatu mnahitaji, kama mnafanya usiku mnahitaji kuwashiwa taa. Haya ni mazingira ya tatu. Mazingira ya nne kama kawaida dressing room kupewa funguo, na mazingira hayo ni ya nne. Sijui unaelewa. Mazingira ya tano ni watu wa usalama kuangalia wakati mnafanya training, ambao Simba wameenda na watu wao.
na officials pia wengine kuwepo, kwa sababu
Sijui umeelewa? Kwa ajili ya kuangalia mtaratibu wa mechi unaendelea, ambao of course walikuwepo kama kamishna alikuwepo. Cheo chake unakijua manake. Kamishna manake ni TFF ya mechi hiyo.
shehe, kamishna alipigiwa simu hakuwepo.
Kwa sababu hakuwa na taarifa Simba wanakuja. Sijui kama umenielewa kwamba leo tatizo lilikuwa nini.
Shehe, huwezi kupewa taarifa ya kikanuni.
Nakuelewa.
Yaani ndio maana pale mwanzo nikasema
Kwa sababu imezoeleka, sio kawaida kwamba Simba wanaenda pale au Yanga.
sasa hatuwezi kuishi kwa mazoea kwa sababu kanuni ipo.
Sasa hapo ni swala la Simba na Yanga, sio kamishna. Kwa sababu wao wana uhuru wa kanuni ambao hawautumii siku zote.
Umeelewa?
Wanaamua tu leo tunaenda kutrain, kesho hatuendi. Kwa hiyo lazima taarifa ni muhimu, kwani communication skill ya kawaida. Kwa mfano wewe haki yako, haki zako si unazijua za kikatiba?
Nazijua. Ndio.
Kuna haki nyingine ukitaka kuexercise unawasiliana.
Ndio.
Kwa mfano tuseme tuchukue mfano wewe umeshtaki mahakamani. Mahakama wanajua ni haki yako kuleta kesi.
Ndio.
Na wanajua wamekuambia siku fulani uje, lakini wana wajibu wa kukukumbusha wewe kuna kesi yako uje, lakini si haki yako, si ndio?
Ndio.
Au wewe una haki ya kutoa taarifa mahakamani, bwana leo siwezi kuja, nina mgonjwa au mimi mwenyewe naumwa. Si unanielewa?
Sasa umeona ulivyosema vizuri hiyo.
Kwa hiyo haimaanishi tumekunyima haki. Kwa hiyo Simba
Yaani wewe yani kwamba wewe unatoa taarifa
nakuja kutumia haki yangu. It's okay.
No. Yaani hapo uliposema kwamba unapaswa kwenda mahakamani. Si ndio?
Una ratiba ya wewe kutakiwa kuwepo mahakamani, hujaenda, unatoa taarifa. Maanake umechagua, si ndio? Umechagua kutokwenda na matakwa ya kanuni.
Ukikaa kimya, Ukikaa kimya mahakamani wanakuwa hawana taarifa yako.
Kanuni ipo.
Maanake unakosa uhuru wa kuexercise kanuni.
Kwa hiyo kingine ambacho ninakiona hapa, kitu ambacho kitu Abisai
Ndio nasema mpaka bodi wanasema Simba wamekosea mpaka pale, mpaka bodi wanasema Simba wamekosea. Sasa narudia tena, wameshakosea. Yule kamishna alifika pale kwa sababu mtiririko wa taarifa ushakosewa na meneja anaweza kupatikana, akapatikana, ufunguo unapatikana, umepatikana. Ingieni, tumesha solve tatizo namba 1 Fatma.
Ilikuwa haiwezekani wao kila mmoja kabla ya kufanya alichokifanya akapeleka taarifa bodi ya ligi, afu bodi ya ligi ndio ikaamua.
Iko hivi, kuna namna ya kuwasilisha malalamiko, nayo ni kanuni. Uwasilishaji wa malalamiko ni kanuni. Umetoa mwongozo malalamiko na uwasilishaji kabla na baada ya mechi kuchezwa. Kila kitu kimeainishwa pale, sawa? Na bahati nzuri, pamoja na Simba kusema namna ambavyo wanavyozungumza Simba, lakini ukweli ni kwamba waliwasilisha malalamiko kwa sababu waliandika malalamiko yote yapaswa kuandikiwa kwa kamisa wa mchezo. Yaliandikwa hata kama walipeleka taarifa wametoa usiku na wao walizuiwa usiku pia. Wakaandika malalamiko, na kwenye taarifa ya Simba ukiisoma sawa sawa, kamishina wa mchezo alifika,
Na kwenye taarifa pia imeeleza ya TPLB
kwamba alifika pale. Lakini alifika, mimi sizungumzie alikuwepo,
baadaye, lakini alifika baadaye, huo ndo ukweli.
Alifika si baada ya situation kuwa sio nzuri, alifika pale, si ndio?
Ngumu,
Alipofika kamishina, si ndio alikuwa anatakiwa aseme? Aliposema bado watu walifanyaje? Walikaidi.
Kwamba kuna inasemekana walisema kuna maagizo
Au labda taarifa hii alikuwa wanataka waipate kutoka kwa nani?
Kutoka kwa nani sasa?
Ndio tunataka tumtafute meneja wa uwanja hapa tuambie maagizo yalitoka kwa nani.
Mimi nafikiri tuta beat around the bush, tuta beat around the bush, tutakwenda huku, tutakwenda huku, tutakwenda huku.
Zunguka.
Lakini Simba walikuwa sawa sawa kwenda kufanya mazoezi kwenye kiwanja kile.
Uwanja.
Na niambie kitu chochote utakachotaka kuniambia, lakini ukweli ni hivi, watu wote wa viwanja wote wanafahamu umuhimu na uwepo wa kanuni inayotaka timu ngeni kufanya mazoezi siku moja kabla kwenye muda wa mchezo.
Kikanuni, lakini
No.
Wizara ya michezo, kiwanja ni cha serikali.
No.
Sasa Juma, kwa wakati huo tayari Yanga ndo kakabidhiwa kiwanja.
Ndio timu mwenyeji.
Yani Juma, yes, na kurudisha nyuma kwenye mechi ya Simba na Faxieni wakati viti vinavunjwa.
Lakini hawamiliki uwanja. Ndio.
Waliohukumiwa ni watu gani?
Simba.
Kwa nini?
Timu mwenyeji.
Timu mwenyeji.
Uwanja ulikuwa kwenye mikono yenu nyie. Sisi tutakuja kuwanyoa nyie.
Okay.
Yani chochote kitakachotokea.
Failure to control the crowd.
Yes.
Yani Juma, kama tulivyobainisha kosa la Yanga na mabaunsa, hakuna namna yoyote tutakwepa kubainisha kosa la Simba kutofuata mwongozo wa kanuni.
Labda Juma, kitu kimoja ambacho
You see? Hakuna sehemu yoyote tutakwepa kubainisha kosa la Simba kutofuata mwongozo. Hakuna sehemu yoyote Simba walitoa taarifa kwamba watatumia huo uwanja.
Hans,
Namalizia Jefu kwa sababu tulikuwa kidogo tuna mjadala kidogo na Jemedari hapa. Kwa hiyo kama kanuni inaelezea vile kwamba timu mwenyeji inabidi itumie uwanja kufanya mazoezi a day before, kuna mwongozo wake wa hiyo kanuni ambapo tunataka communication. Simba wa kufanya vile. Kwa hiyo kosa la Simba liko pale, kama ambavyo kuna kosa la Yanga kutumia mabounce, kosa la Simba
Juma,
Okay.
liko pale.
achana na simu. Mimi kuna kitu sielewi.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Basi hiyo ni mara zaidi ya 10 anazungumzia kitu hicho hicho.
No, unachotaka Jemedari,
Okay.
Shida ni nini kwani? Shida ni nini hapo?
Jemedari, shida ni moja. Unajua ni nini Juma?
Nani amesema kama Simba hawajakosea? Nani? Hebu nani amesema hivyo hapo?
Kwenye maelekezo yako wewe, kwenye maelezo nimesikia muda wote unashikilia Yanga na mabounce. Sijasikia sehemu ambapo una mention kosa la Simba. Badala yake umekuwa unasema Simba
Kwa
Kwa hiyo sasa shida yako wewe nini sasa?
walikosewa kikanuni.
Jemedari anatakiwa aseme Simba walikosea, sio?
Kwa sababu mimi
Of course, kwa sababu walifanya makosa kutofuata mwongozo wa kanuni.
Sio lazima aseme walikosea, aseme walikosea au hawakukosea. Yani kuna namna anatakiwa azungumze kusema.
Jeska, Jeska,
ni shida si
Labda mimi niongee kitu.
Jeska, Jeska, Jeska.
Ngoja, sawa, ngoja.
Labda niongee kitu.
Kitu alichokizungumza Jemedari ni kabla hata mimi sijajibu swali lako. Alisema irudiwe taarifa.
Ndio.
Kosa sio la Simba tu. Na mamdogo akasoma taarifa upya.
Ndio.
Kwamba kosa sio la Simba, it means kuna kosa tayari kwa Simba.
Ndio.
Lakini
Alitaka kuonyesha kuna upande wa pili pia na wenyewe walikosea ambao ni Yanga.
Kila mtu amepewa muda, anazungumzia mambo.
Ndio.
Mimi nimekaa kimya, ni mara ya nne Asi anazungumzia jambo hilo.
Okay.
Simba wamekosea. Mimi nakubali. Kwani mimi nimekataa kwamba Simba hawajakosea?
Mimi kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja.
Kuna sehemu nimesema Simba wamepatia tu.
Hujasema.
Nimesema sehemu Simba hawajakosea.
Mimi